Wakazi wa mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, wanamuomboleza mfanyabiashara Jackson Kibor aliyeaga dunia katika hospitali moja ya kibinafsi ambako amekuwa akitibiwa. Kibor alifariki jana usiku baada ya kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. John Wanyama anaungana nasi moja kwa moja kutoka Eldoret.
Naam, babu, bado tumekita kambi katika boma la mzee Jackson Kibor hapa katika eneo hili pale ambapo vile umesema aliaga dunia hapo jana, na wengi wamefika hapa. Wingu la simanzi limetanda katika eneo hili, na wengi wanasema kwamba wamepoteza mtu ambaye ni shupavu, kiongozi, mwanasiasa, mkulima na pia rafiki wa wengi tu katika eneo hili. Na babu, mzee huyu utakumbuka kwamba alizaliwa mnamo mwaka 1934 kulingana na stakabadhi, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba hawajui haswa miaka ya mzee huyu, alizaliwa miaka gani. Ameacha watoto takriban 28, lakini naye kijana yake ambaye tuungane naye tu tuweze kuzungumza naye, pengine utuambie unaitwa nani ndugu yangu, na pengine mzee alifariki hapo jana, tatizo lilikuwa nini?
Kwa majina naitwa Philip Kimtai. Mzee jana tangu siku 10 iliyopita akakuwa admitted kwa St. Luke's kwa kuugua maradhi ya COVID. Ali contract hiyo ugonjwa 2020 na akabambana naye mpaka siku 10 iliyopita akalazwa hospitali, ndipo madaktari wakasema kuwa lungs yake ilikuwa imekuwa na jeraha mingi na imeaffect figo. Sasa ikawa hiyo ndio ikamuzidisha ugonjwa na hapo ndio akaagia hapo. Yes.
Pengine mzee, watu wengi wanakumbuka mzee kwamba ameacha watoto wangapi, iwapo kama unaweza kwa manufaa ya mtazamaji, mko wangapi, na iwapo kuna yule ako huko nje, je, mko tayari pia kumsaidia kumkaribisha nyumbani?
Tuko tayari. Sisi ni watoto 28. Mzee ni mtu alikuwa na watu wengi na watajulikana. Wengine tunawajua, wengine hatujawajua, lakini watajitambulisha tu na sisi tunawakaribisha. Hatuna kubagua, sababu sisi wote ni watoto wa mzee.
Pengine matayarisho na mipango ya mazishi imefikia wapi kufikia sasa?
Kufikia sasa ndio tunakutana kama familia, tutatangaza sababu kuna wengi wetu tuko ng'ambo na most likely hawa wengine watataka kufika. Sasa hawa ndio wata set program yetu.
Asante. Babu, Swale hapa pia tunaye mkewe mzee Jackson Kibor. Pengine umekaa na mzee kwa muda mrefu, kwa kifupi tu, kwa sababu tutazungumza nawe katika taarifa zetu hapa awali vile tulikuwa tumezungumza. Unakumbuka nini kuhusu mzee Kibor?
Mzee Kibor alikuwa mtu mzuri, alikuwa shujaa, alikuwa mtu anapenda watu, alikuwa anapenda kugawa chakula yake ama vitu yake na watu. Alikuwa mtu social na alikuwa na marafiki wengi, na ninataka kumtambua kama shujaa ambaye alisimama na alikuwa haogopi mtu. Alikuwa mtu tough ambaye hakuwa rahisi, lakini alikuwa mtu anapenda watu wake.
Asante sana. Swale, tutakuwa tunazungumza nao katika taarifa zetu za hapo baadaye kwa sababu hatuna muda sasa, lakini cha msingi ama cha kukumbukwa sana Swale ni kwamba mzee Jackson Kibor ni yule mzee ambaye alikuwa yatima wakati alikuwa katika umri wa miaka 9 tu, na ni mzee ambaye pia alifanya biashara, hakuenda shule, lakini wanawe wanatuambia alihakikisha kila mtoto wake alienda shule na wamefuzu katika vyuo vikuu mbalimbali, na wote wanajivunia siku hii wakisema kwamba licha ya kwamba mzee ameaga dunia, wote Wanajivunia siku hii kwamba yeye ametekeleza. Mzee pia ni tajiri bwenyenye katika eneo hili, na familia imetuambia kwamba kabla mzee hajafariki dunia alikuwa ameiweka familia pamoja, akawasamehe wanawe na kugawa mali yake kulingana na wale wote ambao wako kama watoto wake. Ameacha wake watatu vile tumeliweza kuzungumza, na tutakuja kwenu hapo baadaye kuwajuza mengi zaidi kuhusiana na mzee Jackson Kibor. Wengi wanajiuliza, je, kongamano la wanaume almaarufu Men's Conference limetamatika ama bado litaendelea? Swale.